Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana. Kuna issue hapa ambayo imeonekana kama vile Harmonize ameamua afunguke mazito kuhusiana na machawa wote ambao wanafanya vizuri, tunaweza kusema hivyo, katika kazi yao ya uchawa. Hawa jamaa wanafanya vizuri kweli kweli. Sasa Harmonize ameamua wachane hapa. Tunaona kabisa kwamba hii itakuwa inamhusu kuanzia BABALEVO, Chibaba pamoja na MWIJAKU. Ni kwamba Harmonize kupitia Insta story yake ameweka ujumbe ambao unasomeka hivi: leo nina furaha ambayo inaweza nifanya nimuite MWIJAKU, BABALEVO na H Baba pamoja. Leo ndio utagundua kwamba nani alikuwa kwangu kinafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi binafsi. Ameandika hivyo Harmonize. Akaendelea kusema kwamba nataka kujua nani alikuwa mshikaji wangu wa kweli kati yao, atakayewahi kufika na akavaa akapendeza na nguo zake nyeupe vizuri, huyo ndio nitakayemzingatia zaidi. Mjue kabisa kwamba alikuwa rafiki wa damdam. Leo leo Konde Village, no media no recording for memory. Ameandika hivyo kwamba hakuruhusiwi kuwepo na media wala mambo ya kurekodi kwa ajili ya kumbukumbu. So kitu ambacho yeye amefanya bwana Harmonize, amesema tu kwamba amewaalika wote hao watatu, na sababu ya kuwaalika hawa wote watatu ni kwamba sasa hivi hawa wote ni kama vile wamemkataa kwa namna moja au nyingine, kila mtu amekuwa akiendelea na mambo yake. Sasa Harmonize amedai kwamba Harmonize amewaalika hawa wote watatu kwa lengo moja tu, rahisi kabisa. Lengo la Harmonize bwana ni kwamba lengo la Harmonize anataka kujua kwamba nani ambaye alikuwa karibu naye na alikuwa kweli kirafiki, alikuwa kwa ajili yake yeye au alikuwa kwa ajili ya maslahi binafsi. Kwa hiyo Harmonize amewaalika hawa wote ili aone nani ambaye atatokea katika party yake ya All White Party ambayo itakuwa ni remix party ya wimbo wake wa Single Again Remix. Ni kwamba hii ni siku ya tatu nadhani mfululizo sasa hivi Harmonize anafanya party kwa ajili ya ngoma hiyo. Umeona bwana, ambapo remix hiyo bwana kiukweli imepokelewa vizuri sana na ameshirikiana humo ndani na Ruger. Imekuwa ni moja kati ya track kali sana, kama vile ambavyo Single Again original song ilivyokuwa, basi remix na yenyewe nao pia inaelekea kufanya vile vile kama the way ambavyo original imefanya. Umeona bwana. So amewaalika wote, amemwalika MWIJAKU, BABALEVO pamoja na H Baba. Lakini kwa upande wa MWIJAKU na H Baba, hawa walikuwaga Konde Gang zamani, walikuwa ni watu wake wa karibu sana. Sasa this time around ni kwamba ameamua kuwaalika wote, japokuwa wote sasa hivi wamekuwa wakiendelea na mambo mengine. Sasa amewaalika wote hawa kwa lengo la kutaka kupima kuona nani ambaye atakayetokea katika All White Party yake, na ili kuonyesha tu kwamba ili aweze kujua kwamba atakayetokea kweli alikuwa ni mtu wake wa karibu, mtu ambaye kweli alikuwa anamzingatia Harmonize kama rafiki na sio tu kwa maslahi yake binafsi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hii bwana imekuwa ni moja kati ya update ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, hapa kwanza kufika tu lazima hapa wa kwanza kabisa kufika atakuwa ni MWIJAKU. Watu wamehisi hivyo kwamba MWIJAKU ndo atakuwa wa kwanza kufika pale nyumbani kwa Harmonize, kutokana na kwamba MWIJAKU bwana hana ubaya na Harmonize, yani hawajawahi kugombana hawa jamaa, japokuwa kuna vitu ambavyo vimetokea vya hapa na pale na nini, na MWIJAKU tukamuona ghafla tu kule kwa Diamond, lakini still bado MWIJAKU bwana na Harmonize hawana ugomvi, ni kwamba tu kila mtu tu amekuwa na mambo yake, lakini still hawa ni washikaji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo MWIJAKU kuna possibility kubwa sana kuonekana, kwa sababu MWIJAKU amekuwa ni mpinzani mkubwa sana wa Diamond, lakini pia amekuwa akijichanganya kwa Diamond, lakini amekuwaga sometimes anakuwa anamkandia Harmonize, lakini pia kwa muda mwingi sana tumemuona akiwa anamsupport Harmonize, na hata hii Single Again remix ilivyotoka MWIJAKU tumemuona akiwa anaisifia kwamba ni ngoma kali. Kwa hiyo MWIJAKU ndiye chawa pekee ambaye anajitahidi sana kulinki na pande zote. Yaani MWIJAKU amekuwa yuko karibu na Nandy, MWIJAKU yuko karibu na Alikiba, MWIJAKU amekuwa yuko karibu na Diamond, MWIJAKU amekuwa yuko karibu na Harmonize, Maua Sama Na wengine wengi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hata Rayvanny pia MWIJAKU amekuwa akimsifia sana. So MWIJAKU bwana, kuna possibility kubwa sana kesho tukaamka na video za MWIJAKU huko mitandaoni zikimuonyesha akiwa ameattend katika ile party ya Harmonize. Kwa upande wa BABALEVO ni ngumu, kwa upande wa H Baba pia ni ngumu, lakini MWIJAKU ana huo uwezo wa kufika katika party hiyo. Okay, kuna page nyingine hapa na yenyewe nao pia imeripoti kuhusiana na swala hilo hilo. Wameandika kwamba star wa mziki wa Bongo Flava na CEO wa Konde Gang Harmonize amesema kwamba leo anaweza kuwaalika BABALEVO, MWIJAKU na H Baba nyumbani kwake ili ajue ni nani alikuwa upande wake kimaslahi au kinafiki. Haya, akaendelea kusema kwamba bwana, unahisi ni nani atakuwa wa kwanza kabisa kufika nyumbani kwa Harmonize pale Konde Village kati ya hao watatu? So hapa bwana, kuna comment hapa zimejitokeza, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo posti ya Harmonize. Bwana, watu ni wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao. Okay, kwa mtu hapa anasema bwana, kiukweli nimekutana na MWIJAKU hapa ila anatafuta nguo nyeupe saa 12, saa 12 asubuhi alikuwa anatafuta nguo nyeupe, kwa hiyo MWIJAKU lazima atatokea. Okay, kwa mtu mwingine amesema bwana, MWIJAKU hata kama akifukuzwa ila ataenda tu. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwani BABALEVO alishawahi kuwa karibu na Harmonize? BABALEVO hajawahi kuwa karibu na Harmonize na hawezi kutokea hapo kabisa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huo ni mtego. Kwa mtu mwingine amesema bwana, MWIJAKU lazima ataenda kwa sababu yeye na Konde Gang ni damu damu. Kwa mtu mwingine amesema bwana, BABALEVO anajielewa hawezi akaenda kabisa. Okay, kwa mtu amesema bwana, hapo MWIJAKU mzee wa maokoto lazima aende iwapo tu kama atapewa hela kidogo. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, yes ndugu, niko hapa kuwaomba. Sio lazima wala sio amri ila ni ombi. Okay, ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba MWIJAKU ndo atakuwa wa kwanza kabisa hapo getini, kabla hata party haijaanza MWIJAKU atakuwemo humo ndani kwa Harmonize. Umeona bwana? Haya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba MWIJAKU ndo atakuwa wa kwanza kabisa katika party ya Harmonize kutokea katika hao machawa wote, au wengine hawawezi kwenda, ila MWIJAKU mzee wa maokoto mapema kabisa, hata kama msingemwalika angekuwepo. Umeona bwana? So watu wengi sana hapa wameweka imani kwamba MWIJAKU ndiye ambaye atakwenda pale Konde Gang katika party hiyo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, wewe unahisi kwamba nani anaweza katokea? Unahisi kwamba H Baba kweli anaweza katokea katika party ya Harmonize au la? Weka maoni yako pia hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.